Sikiliza dada yangu.
Yaani nimekaa nimefikiria ndugu yangu. Nakumbuka kuna vitendo nilikufanyia, naomba tu nisamehe kakaangu.
Umechanganyikiwa nini?
Haki ya Mungu. Jamani, maji hamna, ushaambiwa kaka.
Eti shoga yangu, hivi nani?
Uwe.
Erika, unamwelewa huyu kaka? Simuelewi hata kidogo. Eti jana anaomba maji. Yaani katoka huko alipotoka eti anakuja kuniomba maji. Hivi mimi kikombe changu kina haja ya kumpia maji huyu?
Kaka, nenda kaka, nenda.
Nenda, nenda.
Nenda kaka.
Kimbia na mtoto wake hayo.
Jamani, nenda kaka, wewe nenda, nenda.
Huyu shoga yangu wewe.
Sawa, nimekumbuka. Usiwazi dadangu. Unajua kwenye haya maisha hapa duniani kila mtu huweza kufanya vile anavyohitaji, na kitendo hichi ninachokifanya cha kuokota chupa kwa ajili ya kufanya kazi si chizi mimi. Watu wengi wanachukulia kama mimi chizi, lakini nafanya haya yote kwa ajili ya kutafuta riziki. Sasa mimi ni nani nisikusamehe? Kama Mungu yeye mwenyewe aliweza kusema tuachilie masamaha, mimi ni nani nisikusamehe? Mimi nikuondolee shaka juu ya hilo, nimekusamehe dada yangu, kwa sababu umekuwa ni mtu wa kwanza kuonekana mwema katikati ya maisha yangu. Na shida juu ya yote, mimi nimekusamehe, tena nimekusamehe sana dada yangu.
Nashukuru sana kwa kunisamehe.
Sawa,
Kuna hela kidogo tu, ngoja nikupe, labda atakunywa maji huko mbele.
nashukuru sana.
Ah, kaa tu kabisa yani. Yaani ondoa shaka kabisa.
Asante sana dada yangu, maana umekuwa mwema, umeweza kutengeneza kula yangu ya leo, maana nilikuwa sijui leo nitakula nini.
Haya.
Nimekutana na wahuni tu juzi kati, wakanipola hela nilikuwa nayo kidogo, lakini pia nao umeonekana kuwa mwema. Nimeamini kweli Mungu anajibu maombi pasipokuwa na njia. Wakati unapokuwa mgumu, Mungu ndo anasimama kwa ajili ya kutusaidia. Asante sana dada yangu.
Haya, poa kwa yokuta.
Asante. Haya, nashukuru dada yangu.
Haya. Asante Mungu.
Poa. Sawa nangu hapa inabidi tuangalie njia. Njia yenyewe mnaona njia panda hii hapa. Kuna wengine ya huku, ingine ya huku, ingine. Kwa hiyo sisi wenyewe kama mnavyojua tupo wangapi hapa hivi.
Au sio?
Eh.
Inabidi tuingie mazingira.
Kaeni lodi basi.
Sema nini mwanangu?
Eh.
Tujigawe tu kama ndio hivyo. Si unajua mazingira yenyewe kama ndio hivyo.
Kabisa.
Bado poa hivyo.
Karibu.
Hapa masela tunajigawaje?
Wewe mdogo wangu sikiliza. Wewe hapo kakuwa mdogo, kaa hii huku ya kushukia. Wewe mdogo zao hii huku. Mimi nakaa ya juu huku.
Poa.
Au vipi?
Bado poa tu mwanangu.
Wa mdogo wangu. Ingia hivi sasa.
Shinde.
Wa samanige.
Poa.
Ingia kwa hivi sasa.
Sema kwa nini hapo mwanangu?
Eh.
Hebu sikia kwanza. Daka kwanza ile.
Vipi?
Ngoja niingie.
Wewe mimi niishi nayo.
Mimi nayo ya kutosha mwanangu, usiwaze kama hivyo.
Hodi.
Pita.
Hodi. Haya. Asante. Nimesikia unaniita.
Eh, nilikuwa nakuita maana tuna ibada ya shukrani, kwa hiyo tukaona sio vizuri tukwambie na wewe.
Haya, nimeitika, asante. Nitakuja, sijui itakuwa lini.
Jumapili.
Basi sawa, ngoja tujiandae andae, alafu tutajua unafanya nitakuja.
Haya, karibu.
Kuna kupika pika huko?
Ah, unajua tena nishapika nini?
Nani amepika?
Nimepika mwenyewe.
Unajua kupika kweli?
Asante. Leo utanisamehe nimesahau maji.
Usiwaze juu ya hilo.
Mbona umelala hapa vipi? Vipi mama, umejinamia peke yako afu umekaa hapa pachafu vipi?
Dadangu, na siku ya tatu leo sijala. Hapa nilipo nina njaa sana. Kwa hiyo nikaona nije nikae tu hapa. Sina namna yote nyingine ya kufanya.
Jamani, pole kakaangu.
Asante, nashukuru.
Mimi nilikuwa na hii tu hela ndogo, chukua itakusaidia.
Asante sana dadangu, asante. Asante sana.
Hapana kakaangu, usifanye hivyo, chukua.
Asante, nakushukuru sana dadangu. Asante.
Mbona binti huyu amekuwa ni msaada mkubwa sana katika maisha yangu, hususa wakati ule ninapokuwa nina shida. Amekuwa ni mtu wa kwanza kunikimbilia na kunisaidia. Ee Mungu, naomba umsaidie binti huyu.
Dada samahani. Kuna siku tulipishana maeneo, nitamani nikujue sana. Sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Agnes, sijui mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Eliki.
Nimefurahi kujua jina lako.
Nashukuru sana.
God have mercy upon us. God have mercy upon us. God have mercy upon us.
Oa. Vipi mjomba? Vipi babu?
Poa kabisa.
Hauna chochote kitu?
Wa vipi hapo?
Eh?
Mimi sina chochote bwana.
Wajichanganye basi muuni vipi hapo?
Hauna chochote wapi wewe? Tulia basi na wewe.
Wewe sikia kwanza.
Hebu mwangalieni.
Wewe hebu mvue kwanza. Wavua viatu hivyo. Wewe
Basi tulia hebu. Nataka kuleta masiala.
mvue hebu kwanza.
Oa. Tulia.
Mvue kwanza.
Nimefanyaje jamani?
Wewe nataka kuelewa hapo sababu nini usikia kwanza.
Tafadhali shingoni hapo. Hebu angalieni mifukoni wewe.
Sema nini mwanangu tulia
Tulia.
Kwani mimi nimefanya nini jamani?
hebu kwanza. Oe,
Tulia basi
Jamani nimefanya nini jamani?
achana naye, achana naye, achana naye, sema nini?
mfukoni hapa.
Mwanangu.
Tulia basi tulia hapo
Oa na kichwa hiki hapa mwanangu,
Jamani
unapitaje kwenye njia
tulia.
hela yangu jamani.
za watu?
Alafu tufanyaje?
Tulia hebu. Hapo wewe.
Tulia, oa na kichwa hiki hapa, tuondokeni mwanangu. Oa, piga ile fuko lake hapo.
Ana zingine huyu.
Basi hebu mvue kwanza, mpaka nimelielewa hili hapo. Oa, hebu kaa kwa hivi kwanza.
Naomba nimnisamehe, naomba nimnisamehe.
Oa wewe, sikia kwanza. Sikia kwanza, vua kwanza sweta.
Tuenda hapa tupeleke makali hapo.
Sikia kwanza, mbona kama nimekielewa mwanangu hiki hapa, si unajua mwanangu mchoko usiku sana.
Watulia hivyo hivyo.
Ah. Tena swala sema nini mwanangu, jichengele tena.
Usio unapita pita njia za wanaume.
Oa mpe lifuko lake ili hapo, achana naye.
Washika hilo sweta hilo bwana.
Nini mwanangu?
Jamani, hiyo 1000 mimi ndo nimepewa tu.
Wewe nini wewe? Wewe nguo tumekuachia.
Ndo nimepewa tu nikapata chochote kitu.
Viatu, lete viatu wewe nini wewe?
Naombeni basi.
Mwanangu hiyo.
Wewe.
Naombeni hela yangu jamani.
Oa.
Oa.
Naombeni jamani.
Oa. Oa. Wewe mstaarabu basi.
Wewe.
Achana naye huyo.
Mbona maisha ya Mungu yanakuwa magumu sana kwangu. 1000 hii ndo nimepewa tu nikapata chakula. Tena nakuja na kabo wanachukua. Mungu, naomba uyaangalie maisha yangu.
Wewe dogo. Wewe dogo. Dogo yuko hapa simuoni huyu. Wewe dogo. Wewe dogo. Wewe Agnes wewe.
Abe.
Wewe vipi huko ndani basi sikuelewi.
Abe kaka, shikamoo.
Shikamoo nini wazunguko ndani muda wote, masaa yanaenda vipi, unafanyaje kwanza ndani huko?